Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na waislamu wote atakayemfuata mtume hadi siku ya kiyama. Tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na huruma wake atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Tukiendelea na darasa letu la kitabu min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa misingi ya itikadi ahli sunnati wal jamaa alichokiandika Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Katika nukta ambayo tunafikia ndani yake siku ya leo ni nukta ambayo muallif rahimahullah amesema usulu ahli sunnati wal jamaa, misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Hapa Sheikh hafidhahullah anaanza kuitaja misingi ya ahli sunna, misingi ambayo inawapambanua baadhi ya watu wa sunna au baina ya watu wa sunna na watu ambao si wa sunna. Wale watu ambao watapambika na misingi hii bila shaka wanakuwa ni watu wa sunna, na wale ambao watakwenda kinyume na misingi hii ambayo tutaitaja bila shaka anakuwa si katika watu wa sunna. Hata kama atajidai mwenyewe na kusema katika watu wa sunna, lakini akienda kinyume na misingi hii ni si miongoni mwa ahlus sunna. Kwa Sheikh hafidhahullah anasema inna ahla sunnati wal jamaa yasiruna ala usulin thabitan au thabitatin wadiha fi al-i'tiqad wal 'amali was-suluk. Hakika ahlu sunnati wal jamaa wenyewe wanatembelea katika misingi iliyothibiti, misingi iliyokuwa wazi katika itikadi na matendo na tabia. Sawa? Wa hadhihi al-usul al-'azimatu mustamaddatun min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo misingi iliyokuwa mikubwa ambayo ni mitukufu wameichukua kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ma kana alaihi salafu hadhihi al-umma, bali misingi hiyo wakaichukua kwa wale wema waliotangulia wa huu umma, minasahabati, miongoni mwa masahaba, watabi'ina na tabi'una ambao ni wanafunzi wa masahaba, wa man tabi'ahum biihsan, na wale ambao waliwafuata hao kwa wema. Kwa hii misingi Ahlus Sunnah wal Jamaa wamechukua kwenye vitu vitatu: kwenye Qur'an na kwenye Sunna na kwa yale ambao walikuwa nao masahaba na tabi'una na atba'u tabi'ina. Bas wanatizama Qur'an namna jinsi masahaba wametafsiri ndio wanachukua, na namna tabi'una ambao wanafunzi wa masahaba wamefasiri wanachukua hilo, na atba'u tabi'in vile vile wanachukua sunna. Sunna hizo wanatizama hadithi za mtume namna masahaba walivyozielewa na kuzitafsiri, na namna tabi'una ambao wanafunzi wa masahaba wamezielewa na kutafsiri, na atba'u tabi'in wanachukua hapo. Ama fikra za watu wa sasa, mtu anakuja na fikra yake, anatafsiri Qur'ani kwa akili yake, anatafsiri hadithi kwa akili yake, ahlus sunna wenyewe wanaweka pembeni. Sawa, hii ndio misingi mitatu ya ahlus sunna wal jamaa: Qur'an, Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia ambao ni masahaba na wanafunzi wa masahaba. Tayeb, kwa anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, wa hadhihi al-usulu au tatalakhasu fi ma yali. Misingi hii imegawanyika kama inavyofuata. Akasema al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza kabisa katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Huu ni msingi wa kwanza.
Ambao na ndo msingi katika misingi ya Uislamu. Bali mwenye kukhalifu msingi huu anakuwa amekufuru. Msingi wa kwanza al-imanu billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, khairi na shari, vyote mtu anaamini kuwa vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muallif hafidhahullah akaanza kuchambua huu msingi wa kwanza neno kwa neno. Akasema fal imanu billah, ama kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-iqrar bi rububiyyatihi wa ilahiyatihi, yani al-iqrar bi anwa' at-tauhid ath-thalatha. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini aina za tauhidi tatu. Sawa? Wa i'tiqadaha, na kuzitakidi hizo tauhidi tatu, sawa, wal amala biha, na kuzifanyia kazi. Wa hiya tauhidur rububiyya, ya kwanza ni tauhidur rububiyya, atakuja kusherehesha muallif rahimahullah. Wa tauhidul uluhiyya, na aina ya pili ni tauhidu al-uluhiyya, vile vile tutaisherehesha hapa. Wa tauhidul asma'i was sifat, na vile vile tauhidi ya majina ya Allah na sifa zake. Kwa anasema fa tauhidur rububiyya, tauhidur rububiyya maanahu, maana yake tauhidullahi biaf'alihi, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Bimaana mtu ampokeshe Allah katika matendo, kuwa matendo hayo anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kushirikishwa na yeyote. Minal khalqi, mfano katika kuumba, mtu aitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaumba peke yake, hana msaidizi katika hilo. Warizqi, vile vile riziki, mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anaigawa riziki peke yake subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume katika hadith, wakati mwanadamu anaeneza miezi 4 katika tumbo la mama yake, Allah anamtuma malaika, malaika yule anamwandikia mambo manne: bikatibi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyin au sa'id. Kwa riziki unakuwa umeshaambiwa kwa katika tumbo la mama yako, riziki yako. Kwa mwanadamu aamini kuwa anaigawa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana msaidizi. Sawa? Vile vile wal ihya, katika matendo ya Allah mtu aamini kuwa Allah peke yake ndiye ambaye anaipana uhai. Hakuna anayepana uhai zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wala hana mshirika katika hilo. Wal imata, vile vile mtu aamini kuwa anayefisha ni Allah peke yake ndiye anayepana uhai na ndiye anayefisha anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wa annahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu, bali mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wa kila kitu na ndiye mfalme. Sawa? Lakini leo masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu hii tauhid wanaipeleka kwa asiyekuwa Allah. Mfano mtu unakutana labda Allah amempa mtihani katika ndoa, akaishi takriban miaka 5 kwenye ndoa hajapata mtoto. Mtu anakamata anaenda kwa waganga, wapiga ramli, wapiga file, eti amsaidie mtoto. Na Mtume anasema man ata arrafa au kahinan, yeyote mwenye kumwendea mfumo au mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, ukakubali maneno yake. Unamwadisia maneno yako na kadha wa kadha wa kadha, yakakujibu ni hivi na hivi na hivi, ukakubali maneno yake. Mtume anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, unakuwa umekufuru yote ambayo ameteremshwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa haijuzu kwenda kwa waganga. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema atakayewaendea hao kisha akakataa maneno yao, kile kitendo cha wewe kutoka kwako na kumwendea, hata kama utakubali maneno yake, basi haukubali swala zako siku 40. Siku 40 ukitoka tunaenda kwa mfumo au mpiga ramli au mpiga fele, ukamwajisia mambo yako akakwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, wewe ukasema sikubaliani na wewe. Kile kitendo cha wewe kutoka na kumfuata, tayari hapo haukubaliwi sala siku 40. Ukiswali sala zikubaliwi, na ukiacha kuswali unapata dhambi. Tayeb. Kwa hiyo lazima mtu ampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika rububia, bimaana aamini kuwa Allah ndiye anaendesha mambo yote ya ulimwengu na hana msaidizi katika hilo. Sawa? Kisha muallif hafidhahu Allah akasema wa tauhidul uluhiyya, ama tauhidul uluhiyya maanahu, maana yake ifraduhu bi af'ali al-ibad, Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Sawa? Allati yataqarrabuna biha ilayhi, zile ibada ambazo waja wanajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha kana mimma shara'ahu Allah, ikiwa kama ni ibada ambazo Allah kazifundisha. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya ibada ambazo hazimo katika sheria. Sawa, mfano kusherehekea maulidi haimo katika sheria na mengine katika ibada. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayefanya ibada kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ibada hiyo ipeleke kwa Allah, asimshirikishi Allah. Sawa? Kadua, mfano dua. Mtu anapotaka kuomba dua amombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asifanye shirki. Sawa? Wal khawfi, vile vile hofu, mtu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika masala ambayo yanaambatana na ibada. Hofu ya ibada ni kwa Allah peke yake. Ama hofu tabii inajuzu, mfano mtu kuogopa nyoka, mtu kuogopa inge, hii ni hofu ya kimaumbile. Sio mtu aende kwenye nyoka, mimi namuogopa Allah, namfuata nyoka. Tapunguza sumu tukuzike. Lakini kuna hofu zingine mtu anaogopa mwanadamu kwa ajili ya mambo ya dini. Haijuzu. Mtu anaficha dini yake kwa sababu ya kuogopa watu. Sawa? Vile vile waraja, vile vile kutaraji ni ibada. Mtu ataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hapana kwa viumbe. Viumbe sote tunategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wal mahabbati, vile vile mapenzi, kupenda ni ibada. Mtu ampende Allah zaidi ya kila kitu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna baadhi ya watu ambao wanaogopa hadi wake zao wanafanya maasi. Kuna mke anaweza kukwambia mimi sitaki ile jambo la sunna sunna kwangu, mambo ya sunna sunna sitaki. Kama ananipenda mimi mke wako, sitaki sunna hapo. Mtu anaacha sunna kwa ajili ya mke. Bi maana anamuogopa mke zaidi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki. Sawa? Vile vile katika aina za ibada wadhabhi wanadhar, na kuchinja, mtu achinje kwa ajili yake Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Leo kuna shirki kubwa ambayo watu wanaifanya bila kujua. Shirki kubwa ni ipi? Mfano mtu anapoingia katika nyumba yake mpya, kisha anachinja, eti anachinja kwa ajili ya kukinga nyumba yake na majini. Hii ni shirki kubwa. Mimi nachinja ili niilinde nyumba yangu na majini, kisha kachinja labda mbuzi au kondoo au ng'ombe kwa ajili ya nia hiyo. Hii ni shirki kubwa. Lakini akichinja kwa ajili ya kukirimu wageni ya juzu. Sawa? Vile vile katika shirki ambazo watu wanazifanya, mtu anakwenda kusomewa ruqya, kisha ustadhi anamwambia leta mbuzi tuchinje. Katika sharti za ruqya hakuna sharti ya kuchinja. Bimaana ukitoa chochote kile ukachinja kwa ajili ya ruqya hiyo, unakuwa umechinjia jini, na kila mwenye kuchinjia jini anakuwa amekufuru. Sawa? Tayib. Na vile vile nadhiri, mtu aitoe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isti'ana, vile vile mtu anapotaka msaada. Sawa? Al-isti'adha, anasema al-isti'adha, vile vile mtu anapotaka kujikinga, ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ndio kujikinga na maerizi. Eti mtu anakwenda kwa waganga, mimi nina maadui jamani, nipe erizi ya kunikinga. Vipi erizi itakulinda? Wengine wanakutana mzazi anamvika mtoto wake kauzi hapa. Na hii tabia watu tuko nayo wengi. Anamvika mtoto kauzi keusi. Kauzi ambapo amekanunua dukani franga 50 shehe. Eti anamfunga mtoto wake hapa sikamlinde. Mwingine akitoka usiku anakwambia haijuzu kutoka na watoto usiku bwana. Nenda na mkaa mkononi, mjaonaga hii. Nenda na mkaa mkononi kutoka na mtoto nje usiku. Bwana yule mkaa ndo anamlinda na mtoto. Yote ni shirkisha. Mtu akitaka al-isti'adha, kujikinga ni ibada. Mtu ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sawa? Wal istighatha, vile vile istighatha bimaana talabu al-musaada, vile vile mtu anapotaka msaada, vile vile amtake msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sawa? Waswala, vile vile mtu akiswali aswali kwa ajili ya Allah. Ajilinde kwenye sala yake pasiwi shirki kubwa au ndogo. Miongoni mwa shirki ndogo za sala ni kuna wakati mtu anafanya riaa kwenye sala. Sawa? Akiwa nyumbani kwake anasali sala ya sunna sekunde 10 shehe. Raka imeisha. Akiwa msikitini anasali sala ya sunna pako watu ananyenyekea, unaona? Raka moja anapiga dakika 2 3 tupo na watu wako namuona. Hii ni riaa, ni shirki ndogo, na hii shirki ndogo inaharibu kitendo ambacho umekitoa Kimechanganyikana nacho, sawa. Vile vile wasom, vile vile saumu ni ibada, mtu asaumu kwa ajili ya Allah, sio saumu kwa sababu ya jini. Mtu anasomewa ruqya na anaambiwa eti jini lako limesema ukitaka likutoke ni mpaka ufunge siku 10. Ukifunga na kuwa umefanya kwa ajili ya jini, unakuwa umekufuru, sawa. Vile vile wal haji, vile vile haji ni ibada, mtu aifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika makosa ya hija ni kwa sababu watu leo wanahiji kwa sababu waitwe mahaji, na ili haijuzu. Ili jina haji ni jina ambalo ni mubtada, ni jina ambalo limezuliwa. Haijuzu kwa aliyeiji kumuita haji, kwa sababu hija ni ibada, sio bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu kama sala, kama zaka, kama saumu na shahada. Kwa nini ambao wanaofunga tuwaite yaswaimuna? Tunataka hivyo yaswaim. Tunafunga Ramadhani kila siku. Bali kufunga Ramadhani tunataka swaim. Tunamtaka hivyo. Wala mwenye kutoa zaka tunamtaka jina la zaka. Kwa nini hija ndio tumeite haji? Na mtu anakuwa mkali ukimwita mzee fulani, we hauna adabu, amini haji bwana, ita haji fulani. Bimaana yeye ameenda kuhiji kwa sababu aitwe haji. Ama jina sijui haji hajati katika dini hayajuzu, bali ni majina yaliyozuliwa. Wal infaq fi sabilillah, na vile vile kutoa sadaka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Mtu ibada hii aipeleke kwa Allah, asitiri ndani yake. Katika ria ambazo tunatia kwenye sadaka, leo kuna baadhi ya vijana mashallah wanafanya khair. Khairi gani? Huenda wamejitolea kundi lao kwenda kupelekea watoto wa mayatima chakula, wengine wakajitolea kundi zao kupelekea wagonjwa chakula. Sasa mambo ya ria ambayo ni ndani yake ni yapi? Yale mapicha yale. Vijana wanajipiga na wagonjwa mapicha, anampa mgonjwa sijui kilo cha sukari, tupige picha, anampiga picha, au anampa mtoto yatima sabuni, chukua picha, kisha baadaye anakwenda kuposti mitandaoni. Alhamdulillah, tumefanya jambo la kheri bwana. Tuombeane dua jamaa. Naam, alifanya mambo kwa ajili ya Allah, kisha ile sadaka yake anaenda kuizagaza wapi? Mitandaoni, ili watu wamsifu. Ili ria. Bi maana sadaka yake ile inakuwa ndani yake nini? Shirki, ambayo shirki ndogo, na shirki ndogo inaharibu kile kitendo. Bi maana ile sadaka yake inakuwa ni bure, habaan manthura, kama vumbi tu, wala ana faida aliyoipata katika sadaka hiyo. Sawa? Tayeb. Wa kullu ma shara'ahu Allah wa amara bihi, na kila alichokitia Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake na akakiamrisha, la yushrikuna ma'a Allah ghayrahu fihi, asishirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo na yeyote. Sawa? La malakan, sawa awe ni malaika, usimshirikishi Allah na malaika. Wala nabiyan, sawa awe ni mtume, usimshirikishi Allah na mtume. Wala waliya, hata kama atakuwa ni wali kipenzi cha Allah, mtu mwema, sawa, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na watu kama hao. Wala ghairahum, wala kinyume na hao ambao tumewataja. Sawa? Kwa kisha akasema muallif hafidhahullah, wa tauhidul asma'i wa sifat, ama kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake, maanahu, maana yake ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi, ni mtu kuthibitisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kathibitisha mwenyewe katika nafsi yake. Sawa? Mfano Allah katika Qur'ani ametaja kwa kuna mikono miwili. Ni lazima na wewe ukiri hivyo hivyo kwa Allah yuko na mikono miwili. Sawa? Allah katika Qur'ani ametaja kuwa kuna ilmu. Ni lazima na wewe uamini sifa aliyoitaja kuwa Allah yuko na elimu. Sawa? Uthibitishe kila sifa aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, ithibitishe na wewe hivyo hivyo. Sawa? Au athbatahu lahu rasuluhu, au sifa ambayo mtume wake ameithibitisha kwenye sunna, min al-asma'i wa sifat, sawa iwe ni majina au sifa ambazo mtume amezitaja za Allah subhanahu wa ta'ala, yaani thibitisha hivyo hivyo. Mfano katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah kila thuluthul layl, kila usiku wa tatu huu Allah huwa anashuka kwenye mbingu ya kwanza, anasema naye atakayeniomba nimjibu na mengine. Kwa tunathibitisha kuwa Allah yuko na sifa ya kushuka kila usiku. Tunaamini hivyo hivyo kama alivyotaja mtume wa Allah. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akathibitisha kuwa Allah yuko na mguu au miguu. Kipita akitafsiri ile aya, yauma naqulu li jahannama hal imtala'at, wakati Allah atauliza mtu wa jahannama, je umejaa? Utajibu aje? Hal min mazid, kuna ziada?
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah atatia mguu wake wapi? Juu ya jahannam. Kwa hapa mtume anathibitisha kuwa Allah yuko na nini? Na miguu. Sawa? Na sisi tunathibitisha hivyo hivyo. Lakini kuthibitisha huko sawa? Jambo la kwanza, watanzihu Allahu amma nazzaha anhu nafsahu. Vile vile tumtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo ajitakasa kwayo. Mfano Allah anasema la ya'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah sina ni ule usingizi mdogo, ule mdogo ule. Allah ashiki na usingizi ule mdogo wala mkubwa. Kwa Allah ametakasa nafsi yake na nini? Na jambo hilo. Na sisi tunasema kuwa Allah halali. Tunamtakasa Allah kama alivyojitakasa mwenyewe, sawa? Au nazaha au nazahahu anhu rasuluhu, au kama alivyotakaswa na nani? Na mtume wake, minal uyub, kutokamana na aibu zote, wanaqais, na upungufu wote ambao mtume amemtakasa nao Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunamtakasa hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Min ghairi tamthil wala tashbih. Lakini kuna zinduo. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tunazikubali kama alivyozitaja na kama alivyotaja mtume wa Allah, min ghairi tamthil wala tashbih, pasina kuzifananisha na sifa za viumbe. Tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na miguu, lakini miguu yake haifanani na miguu ya viumbe. Sawa? Miguu yake inalingana na utukufu wake. Allah yuko na mikono kama alivyosema mwenyewe kwa kamuumba Adam kwa nini? Kwa mikono yake miwili. Kwa tunathibitisha kuwa Allah yuko na mikono, lakini mikono yake haifanani na mikono ya viumbe, inalingana na utukufu wake peke yake. Sawa? Wa min ghairi tahrifin, vile vile tunaamini sifa za Allah pasina kuzibadilisha maana, kama ndio wafanya watu wa bid'a, mkono wakabadilisha kwa ni maana ya nguvu. Eti Allah akitaja kwa yuko na mkono, pale hajakusudia mkono, akusudia nguvu. Na wewe waulize. Allah katika Qur'ani ametaja kuwa alimuumba Adam kwa mikono mingapi? Miwili. Sawa? Aha, kwa hiyo wakitafsiri kuwa ile mikono maana yake ni nguvu. Bi maana Allah kuna nguvu ngapi? Mbili. Sio? Katika kile inakuja. Bi maana Allah kuna nguvu mbili. Kwa hiyo watu waamini sifa za Allah pasina kufanya nini? Kufanya tahrif. Allah ametaja mikono ni mikono, lakini tunasema mikono yake ifanane na mikono ya viumbe. Sawa? Tayeb. Wala ta'til wala ta'wil. Vile vile bila kufanya nini? Kukanusha vile vile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusizikanushe, sawa? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, laisa kamithlihi shay. Allah hafanani na chochote katika viumbe. Unaona kwanza akajitakasa. Allah hafanani na chochote katika viumbe. Kisha mwisho akaleta sifa mbili, wa huwa samiul basir. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia na anaona. Unaona? Kabla ya kutaja sifa hizi mbili, ameanza kwanza kufanya nini? Kujitakasa. Mimi sinaona na wewe unaona. Mimi sinasikia na wewe unasikia. Na Allah naona na anasikia, lakini laisa kamithlihi shay. Hafanani na chochote katika viumbe. Kusikia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kunalingana na utukufu wake. Kuona kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kunalingana na utukufu wake. Kuona kwangu mimi na wewe kuna limiti, sio hivyo? Kusikia kwangu mimi na wewe kuna limiti, lakini Allah kusikia kwake kuna limiti. Kuona kwake kuna limiti. Kwa hiyo tofauti ya sisi na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kama qala ta'ala, na kama aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi al-asmaul husna. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na majina yaliyokuwa mazuri, fad'uuhu biha, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake. Ya Razzaq, ewe mwenye kuruzuku, urzuqni, niruzuku. Ya Sattar, ewe mwenye kustiri, usturni, nisturu. Haya majina mazuri ya Allah. Kwa muombe Allah kupitia majina yake mazuri. Tayeb. Kisha muallif rahimahullah akaendelea kubainisha huu msingi wa kwanza ambao ni katika msingi Ahlus-Sunnah wal Jamaa, akasema wal imanu bil malaika, na kuamini malaika, maanahu, maana yake nini? At-tasdiqu biwujudihim, ni mtu asadikishe kwa malaika wapo, akubali kwa malaika wapo japo kwa hajawahi kuwaona, sawa? Wa annahum khalqun min khalqillah, bali mtu aitakidi kuwa malaika ni viumbe katika viumbe Wa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahum min nur. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba malaika kupitia nini? Nur. Sawa? Khalaqahum liibadatihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika kwa ajili ya kumwabudu, wa tanfidhi awamirihi fil kaun, bali na kutabikisha amri za Allah hapa ulimwenguni. Mfano malakul maut alayhi salatu wasalam, Allah kamuumba kwa ajili ya kufanya nini? Kutoa nafsi. Kwa hiyo anapomtuma akatoe nafsi ya fulani, yeye ni kutabikisha amri ya Allah. Sawa? Jibril kazi yake ni kuteremsha wahi. Kwa hiyo Allah alipomtuma peleka wahi kwa fulani, hapo hapo lazima atekeleze amri ya nani? Ya Allah. Sawa? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, bal ibadun mukramun, malaika ni waja waliokuwa wema watukufu. Sawa? طيب la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Malaika hawamtangulii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli, bali kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wao kufanya. Wakiamrisha malaika fanya, ni kufanya. Asemi Allah kwa nini, kwa nini? La, ni waja wema. Sawa? Bali Allah akasema pia ja'ilil malaikatu au ja'ilil malaikati rusula. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya malaika kuwa ni wajumbe. Sawa? Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Malaika wana mbawa. Kuna ambao Allah amewapa mbawa mbili, kuna ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mabawa matatu, kuna wengine Allah kawapa manne. Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha katika kuumba jinsi anavyotaka yeye. Kama Jibril kampa mbawa ngapi? 600. Unaona? Kwa Allah vile vile kama vile alivyoumba wanadamu akawatofautisha, kuna warefu, kuna wakatikati, kuna wafupi. Vile vile malaika kuna ambao Allah kawapa mbawa mbili, wengine tatu, wengine nne, mpaka wengine Jibril akampa 600. Sawa? Tayeb. Kwa lazima watu waamini malaika wote na kazi zao. Sawa, wale ambao Allah amewataja kwenye Qur'an na Mtume akawataja katika Sunna, na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwataja katika Qur'an wala Sunna, wala Mtume hakuwataja katika Sunna, vile vile lazima tufanye nini? Kuamini. Mfano wale malaika 70,000 ambao wanaingia kila siku kwenye Baitul Ma'mur. Mtume anasema kila siku kuna malaika 70,000 wanaingia kwenye nini? Baitul Ma'mur. Wakiingia hawatoki mpaka siku ya Kiyama. Kesho panaingia wengine 70. Kesho kuta hoja kuanzia zama hizo hiyo basi panaingia malaika 70 kila siku. Wale wakiingia watoto wanabaki humo. Wakiingia kwa idadi ya malaika ni ngapi? Ndio kwambia inna Allaha junudu samawati wal ardh. Allah yuko na majeshi mbinguni na ardhini. Na ndio maana katika vita vya Badr Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma nini? Jeshi la malaika. Kwa malaika hao ambao wametajwa 70,000 kila siku wanaingia kwenye Baitul Maamur, wanaingia humo, wanaingia humo, sisi tunawaamini japo kwa tuwajui majina. Sawa, tunaamini kuwa wapo medamu wamezungumzwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha muallif rahimahullah akataja akiendelea kubainisha msingi wa kwanza, al-imanu bil kutub, kuamini vitabu. Sawa, yani tasdiqa biha wa bima fiha min al-huda wan-nur, ni watu kusadikisha, kukubalisha yale ambayo yako katika vitabu hivyo miongoni mwa uongofu na nuru. Wa anna Allah anzalaha ala rusulihi lihidayati albashar, na bali mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu kwa mitume wake kwa ajili ya kuongoza nani? Watu. Sawa. Wa a'dhamuha al-kutubu thalatha, vitabu vyote ambavyo vimeteremshwa kwa mitume vikubwa na vitukufu kuliko vingine ni vitatu. Sawa. At-Taurat, cha kwanza ni Taurat, wal-Injil, cha pili Injil, wal-Qur'an pamoja na Qur'an. Hivi ndio vitabu vitukufu kuliko vingine. Sawa. Wa a'zamu thalatha, na kitukufu kwa hivi vitatu al-Qur'an au al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani tukufu. Sawa. Wa huwa al-mu'jizatu al-'uzma, Qur'ani ni muujiza uliokuwa mkubwa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammad, na kuona tazama miujiza ya Qur'ani. Vitabu vyote kuanzia Taurat, Injil, Zabur vimebadilishwa.
Baada ya Nabii Isa kuondoka walibadilisha Injili. Baada ya Nabii Musa kuondoka wamebadilisha Taurati. Baada ya Nabii Daudi kuondoka wamebadilisha nini? Zaburi. Vikanda vinabadilishwa, vinatiliwa maneno ya uongo, nini nini nini. Sawa, isipokuwa Qur'ani peke yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul, waambie Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinn, kama watakusanyika wanadamu na majini, wanadamu wote wakusanyike na majini wote kwa pamoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho, ala ayatu bimithli hadha alquran, ili waweze kuleta mfano wa hii Qur'an. Anasema Mtume, anasema Allah, la yatuna bimithlihi, hawawezi wakaleta mfano wa Qur'an, walau kana ba'dhum li ba'din dhahira, hata kama watasaidizana wao kwa wao, walete mfano wa Qur'an hawawezi. Leo watu wakija tu ibadilishe Qur'an wataweza? Mimi nimehifadhi juzu yangu, wewe umehifadhi Tabaraka, yule hifadhi nini? Nani atabadilisha Qur'an? Akikamata mshafu akisoma hii aya, mbona mpya hii? No. Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi katika vifua vya Waislamu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuibadili Qur'an. Na ndio maana Allah mwenyewe akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Si ndio ambao tumeteremsha Qur'an, na Qur'an si ndio ambao tukafanya tukahifadhi. Sawa? ويؤمن أهل السنة والجماعة بأن القرآن كلام الله. أهل السنة والجماعة ونامين هو القرآن لمنين يا الله سبحانه وتعالى منزل غير مخلوق. Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah na sio kiumbe. Hurufuhu wa maanihi, herufi zake na maana yake ni maneno ya Allah Qur'an. Khilafan liljahmiyya wal mu'tazila, kinyume na kundi la Jahamia. Jahamia ni katika makundi potovu katika makundi ya Uislamu, na Mu'tazila vile vile ni katika makundi potovu, sawa. Alqailina bi anna alqur'ana makhluqun kulluhu hurufuhu wa maanihi. Mu'tazila pamoja na Jahamia wenyewe wanasema kwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah. Bi maana Qur'ani herufi zake na maana yake yote ni kiumbe. Bali vitoto vyao ambao ni maibadhi wanaonyoka chukua hii itikadi. Bali katika wanawazuoni wa kiibadhi wanasema man qala man la yu'minu bi anna al-Qur'ana makhluq falaysa minna. Maibadhi, kila mwenye kusema kwa Qur'ani ni kila mwenye aamini kwa Qur'ani ni kiumbe kwa pamoja nasi. Kwa hiyo anaamini kwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah. Sawa? Hiyo itikadi wametoa wapi? Kwa Jahamia na Mu'tazila. Sawa? Kwenye Jahamia na Mu'tazila wenyewe wanasema kwa Qur'ani ni kiumbe, maana yake na herufi zake. Sawa? Wa khilafan lil Ash'ira, na kinyume na Ash'ira. Ash'ira wenyewe wanasema aje? Wa man shabahum, na wale ambao wanafanana na Ash'ira wenyewe wanasema alqailina bi anna kalam Allah huwa al-maani wa amma al-huruf fahiya makhluqa. Ash'ira na mfano wao wanasema Qur'ani maana yake, sawa, maana yake ni maneno ya Allah, lakini herufi zake ni kiumbe. Sawa? Sheikh anasema wa kila alqaulaini batil, kauli zote hizi mbili ni batil. Na hii ndio itikadi ya nani? Ya chuo cha Azhar Misri. Sawa, chuo cha Azhar Misri ni Ash'ira, na hii ndio itikadi yao, na mimi naijua kwa sababu nimepasoma pale miaka 4.5. Tumtaki kwambia Azhar ni chuo cha sunna, amekudanganya. Bali mimi mwenyewe nimesoma katika wakati nilikuwa mwaka wa kwanza pale sheria, nasoma kwenye akida yao wanakanusha adhabu za kaburini kwenye akida yao. Na ndio maana mtu akienda kusoma Misri akujihimiza kusoma katika wanawazuoni wa sunna nje, lazima atakuja na itikadi mbovu tu. Nyi pigeni tu picha wanafunzi wa Misri, pigeni picha. Si mnaishi nao? Na mimi nimesoma Misri miaka 4.5. Pigeni picha tu wanafunzi mnao wako aje. So modere wengi wao, illa ma rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Tayeb. Kwa kauli zote hizi mbili ni batil. Wenye kusema kwa Qur'ani yote ni kiumbe, kauli ni batil, na wenye kusema kwa maana ya Qur'ani ni maneno ya Allah ama hurufu zake ni kiumbe, vile vile ni batil. Lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema anna al-Qur'ana kalamullah.
Qur'ani ni maneno ya Allah, maana yake na hurufu zake zote Allah ndo kazungumza mwenyewe. Sawa? Na hawa Jahamia ndo katika watu ambao wameanzisha itikadi hii. Na huu Jahm ibn Safwan si ndiye alianzisha, alianzisha ni nani? Ja'd ibn Dirham. Huyu bwana ndo ameleta hii fitna. Akaanza kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa ambazo ameweza kuzikanusha mwanzo kabisa, akakanusha kuwa Allah azungumzi. Kwa ukisema kwa Qur'an maneno ya Allah bi maana umempa sifa Allah ya kuzungumza. Utakuwa umemfananisha na viumbe. Ukisema kwa Allah azungumzi umemfananisha nani? Sina bubu. Kwa anakwepa huku huku anajigonga. Sawa? Vile vile akakanusha nini? Kuwa Allah ana sifa ya kupenda. Akakanusha ile aya kuwa Allah kumfanya Ibrahima kwa kipenzi chake. Na kiongozi wa zama hizo alipombana bwana Jad ibn Dirham, akambana akamfunga akamchinja siku ya Eid. Siku ya Eid ndo akamchinja mbele ya Waislamu. Anaambia Waislamu, nendeni mchinje vichinjwa vyenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakubalie. Mimi namchinja huyu bwana. Kwa sababu gani? Li'annahu za'ama anna Allah lam yukallimi man Musa. Amedai kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumsemeza Musa. Wa anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila, na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumfanya Ibrahima kuwa ni kipenzi chake. Kwa akakanusha hizi sifa mbili. Kwa kiongozi akashuka kwenye mimbari siku ya Eid akamchinja mbele ya Waislamu. Na hivi ndivyo walivyokuwa viongozi wa Kiislamu wa zama hizo, walikuwa wapendi uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana Ja'd ibn Dirham alipokufa huko Iraq, alikuwa ameshawahi kuonana nani? Na Jahm ibn Safwan. Huyu Jahm ibn Safwan akachukua ile itikadi kwake. Alipoichukua ile itikadi akakuja sasa ndio akaikomaza kwa watu. Yani ndio akaitagaza sana kuliko yule mwanzilishi. Na huyu vile vile kiongozi akamuua. Huyu na mwenzake Jahm ibn Safwan wenyewe wakaandaa maandamano na ya kumpindua kiongozi. Na hii ni sifa ya Kiyahudi ya maandamano, sijui vitu kupinduana pinduana, huu ni Uyahudi. Sawa, wakaandaa hilo jambo kwa ajili ya kumpindua kiongozi. Kiongozi akambana bwana hata kuvuka bahari akimbie. Alipombana kiongozi akamwambia aje, mimi sikuui eti kwa sababu nataka kunipindua. Hii ni cheo, ni dunia tu. Lakini mimi nakuua kwa sababu nimekanusha sifa za Allah, akamchinja na yeye vile vile. Na sasa huyu bwana akaacha kabisa athar, watu washamuiga sana, washasoma kwake, akaacha itikadi mpaka Waislamu wakazichukua hizi itikadi mpaka maibadi leo. Tayib. Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wenyewe wanaamini kwa Qur'an ni maneno ya Allah. Sawa? Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa in ahadun minal mushrikina istajarak, anaambia Mtume Muhammad sallama, ikiwa yeyote katika washirikina atakayekuomba msaada wa Muhammad, sawa, faajirhu, msaidie, muhifadhi, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Allah mwenyewe katika Qur'an anasema kwa Qur'an nini? Maneno yake. Kile ajib ndio akwambia Ahlus Sunnah wal Jamaa misingi yao inatoka kwenye nini? Qur'ani na Sunna na namna wema waliotangulia walivyotafsiri basi. Ama fikra za Abdullah al-Ibadhi alizozileta sasa tuchukui, sifa za Jahamu alizozileta sasa tuchukui, na wengine watu wa bid'a. Sisi tunachukua misingi yetu kwenye Qur'an na Sunna na wema waliotangulia masahaba na tabi'una na atba'u tabi'ina. Sawa? Waqala ta'ala, bali Allah akasema yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kuwabadilisha maneno ya Allah. Kwa hiyo Allah katika Qur'an akathibitisha kwa Qur'an ni maneno yake. Sasa aje mtu leo kwambie Qur'an ni kiumbe wewe mkubalie. Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa anafungwa aje hapo? Tayeb. Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wenyewe wanaamini kwa Qur'ani ni maneno ya Allah kwa sababu wamechukua msingi wake katika Qur'ani. Hawaendi mbali, misingi yetu tunaichukua kwenye Qur'ani, sio kwa fikra za watu wala rai za watu. Tayeb.
Kanasema fahuwa kalamullahi la kalamu ghairihi. Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si maneno ya yeyote. Sawa? Kisha muallif rahimahullah akaendelea kubainisha msingi wa kwanza katika misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wal imanu birrusul, vile vile ni kuamini mitume. Sawa? Yani tasdiqa bihim jami'a, bimaana kuwakubali mitume wote wa mwanzo na wa mwisho, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwenye Qur'an na wale ambao Allah kuwataja, wale ambao mtume aliwataja katika sunna na ambao mtume hakuwataja, wote tunawaamini. Sawa? Man samma Allahu minhum, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawataja miongoni mwao, wa man lam yusammi, na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwataja, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote tunawaamini. Sawa? Wa akhiruhum wa khatamuhum nabiyuna Muhammadun alayhi wa alayhim afdalus salatu wasalam, na wa mwisho wao ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Wal imanu birrusuli imanun mujmal, wal imanu binabiyina Muhammad sallama imanun mufassal. Kuamini mitume ni imani ambayo ni mujmal. Ba wote tunaamini kuwa ni mitume wa Allah, lakini sheria zao hatuzifuati, sio? Lakini kumwamini mtume wetu Muhammad sallama ni iman mufassal, bimaana tunatembelea sheria yake. Sawa? Tunatembelea sheria yake sisi kwa sasa. Leo mtu akuja kwambia mimi sitaki sheria ya Muhammad, nataka sheria ya Musa. Tutamwambia la, Musa alikuwa kwa Bani Israila na tayari ameshaondoka. Leo tunatembelea sheria gani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayyib. Kisha akasema wa'tiqadu annahu khatamur rusul fala nabiyya ba'dahu, bali watu waitakidi kuwa Muhammad sallama ndiye wa mwisho wa mitume na hakuna mtume baada yake. Sawa? Wa man lam ya'taqid dhalika fa huwa kafir, yeyote ambaye hatoitakidi hivyo basi ni kafiri. Kwa hiyo Ahlus Sunna inatakikana amini kuwa Muhammad sallama ndiye mtume wa mwisho na hakuna mtume baada yake. Na kila mwenye kuitakidi kuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallama basi ni kafiri. Mfano Ahmadiyya, wale makadiani wanajinasibisha na Uislamu lakini makafiri. Nasikia na msikiti wao kwani mwezi wa 14 kama 15 sijui. Wale aslan ni makafiri, makadiani. Na wakikupa wewe leo kilo cha sukari kwa ajili ya kuwafuata, tambua umeenda ukafirini huko. Kwa sababu wao wanadai kuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mwenye kudai na kuamini hilo anakuwa amekufuru. Sawa? Wal iman birrusul yani aidan adamu al-ifrat wa tafriq fi ba'd ar-rusul hatta ja'aluhum abna Allah. Na vile vile la kutambua kuamini mitume sio watu wachupe mipaka katika kuamini mitume, mpaka baadhi ya watu wakawafanya mitume kuwa na watoto wa Allah. Kwa kuamini mitume kuna mipaka iliyokuja katika sheria. Na ndio maana akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, msinisifu mkazidisha mipaka kama walivyofanya manaswara kwa Isa, wakazidisha mipaka mpaka kwa mtoto wa Mungu, mpaka wengine wakasema ni Mungu. Na leo tazama watu wa maulidi wamechupa mipaka katika kumsifu mtume Sheikh, mpaka na ngoma wakatia. Ushaona mtume anasaliwa kwa kupiga ngoma Sheikh? Mtume anasaliwa kwa kupiga ngoma. Watu wanapiga dofu msikitini, hizi hapa kwa sasa sistemu zingine wanakatika na viuno Sheikh. Wakati maswahaba wanamuuliza ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tumetambua namna ya kukusalimia, je tukuswalie vipi? Sikilizeni mafunzo ya mtume. Ndio nakwambia Ahlus Sunna wal Jamaa misingi yao wanachukua kwenye kitabu na sunna, si fikra za watu. Mtu tu anasema mimi acha nimsalie mtume kwa kupiga dufu kama nilivyofanya masufi na wewe unakwenda hivyo hivyo. La, dini ya Uislamu sio hivyo. Dini ya Uislamu ni dalili. Masahaba wanamwambia ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallim alayka, tumetambua namna ya kukusalimia, fa kaifa nusalli alayka, je tukusalie vipi? Sikilizeni mfano mwambiaje, qulu, mkitaka kuswalia semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wa dua. Sasa wewe mtume wako ufundishe hivyo, uanze kupiga dufu na ufunge kabisa kitenge kwenye kiuno. Ustadhi unafunga Hapo sikuwa nazoea kupiga hivi shekhe mpaka hawa jamaa mstudio hawana adabu. Baadhi yao wanakamata zile audio zile video za wale jamaa wanakatika wanaziunganisha na muziki wa ndombolo ya solo shekhe. Yaani unaona kama rhythm ni moja. Wale wanatukanisha Uislamu aslan. Ile ni kutukanisha Uislamu. Sawa? Tayib. Kwa msimtukuzi mtume zaidi mpaka mkachupa mipaka. Mpaka kwenye kasida yao ya Burda aliyoandika Buswiri wa Misri akamsifu mtume sifa za Allah kuwa mtume anajua ghaibu. Wakati mtume wa Allah juu ya ghaibu, anajua ghaibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee yake. Kwa watu wanamsifu mtume mpaka wanatupa mipaka. Kwa hiyo anasema muallif hafidhahullah, kuamini mitume adamu al-ifrat wa tafriq fi ba'd ar-rusul, ni watu kuto kuchupa mipaka kwa baadhi ya mitume, sawa? Hata ja'aluhum abna Allah, mpaka mkawafanya mitume kuwa watoto wa Allah, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, Mayahudi wakasema kuwa Uzair ni mtoto wa Allah. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, vile vile na manaswara wakasema kuwa Masihi Isa ni mtoto wa Allah, wakachupa mipaka mpaka kuwapa sifa ambazo sio zao. Sawa? Wasufia walfalasifa, ama masufi na watu wa falsafa wale, farratu fi haqqi rusul, vile vile wamezembea katika haki za mitume. Sawa? Watanaqasuhum, bali wakaweka upungufu mitume wa Allah. Sawa? Wafaddalu a'immatahum alaihim, wakawafadhilisha maimamu zao kuliko hata mitume wa Allah. Sawa? Masufi hawa, kuna masufi sio kama unawajua. Masufi tabia yao wenyewe, kuna mtu miongoni mwao wanakwambiaga huyu ameshafanya ibada sana, kwa alifika mwisho hivyo ataendelea kufanya ibada. Yaani kazi yake ni kukaa kwenye kiti ni tasbihi. Ndio ibada yake. Hakuna ya kuswali. Alafu panakuja watu wanambusubusu kwenye miguu, wanampa pesa, hao ni masufi. Wanawafadhilisha wao maimamu zao kuliko hata mitume wa Allah. Sawa? Walwathaniyun, vile vile alwathaniyun waabudu masanamu, wakaweka upungufu mitume wenyewe wanatukuza masanamu yao, mitume siwaambii. Walmalahida, almalahida ni wakina nani? Alladhina yajhaduna biwujudillah, ni wale watu ambao wanakanusha kwa kuwepo Allah, wanakuambia kuwa Allah yupo, na wao watu falsafa. Na ndio maana ni haramu kusoma falsafa Muislam kama na elimu ya aqida. Kama hujasoma aqida sawa sawa, ni haramu Muislam kusoma falsafa, filosofia na zile elimu za mantiki na zingine, kwa sababu zinaweza kupoteza wewe kabisa ukaenda. Kwa mtu ambaye atasoma filosofia ni ambaye anajua itikadi sawa sawa ya Kiislamu ili aikosoe ile filosofia. Kwa unataka kusoma hizi falsafa wakati elimu ya dini hauna. Mtu anakutia akilini eti Allah yupo. Eti Allah yupo, angekuwa ungemuona. Wewe unapumua, hizo pumzi unaziona wewe. Upepo unakuja na kupiga hivi na unaiona hiyo upepo. Wewe mjibu kiakili kama anavyoleta akili mwenyewe. Sawa? Tayib. Kwa hiyo hao alwataniyun wal malahida, hawa waabudu masanamu na wao malahida ambao wamekanusha kuwepo kwa Allah, kafaru bi jami'i rusul, wenyewe wamekufuru mitume wote, hamkubali mtume hata mmoja. Wal yahudu kafaru bi Isa wa Muhammadin alayhi salatu wasalam, Mayahudi walimkufuru Muhammadi na Isa, hawaamini. Sawa? Wan nasara kafaru bi Muhammadin, na manasara walimkufuru Muhammad sallama. Wa man amana bi ba'dihim wa kafara bi ba'dihim fahuwa kafirun bil jami'. Muallif anasema yeyote mwenye kuamini baadhi ya mitume na akawakufuru baadhi ya mitume anakuwa amekufuru wote. Muislamu akisema mimi namwamini Muhammad lakini Isa msimwamini, na Muhammad anakuwa amekufuru hapo. Sawa? Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, wakataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake, wayakulun, bali wanasema nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, sisi tunaamini baadhi ya mitume na tunawakufuru baadhi ya mitume.
Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, bali hao watu wanataka kuchukulia hilo kwa ndo njia, lakini Allah anasema mwisho ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kihakika, wa kikweli kweli kabisa. Watu gani? Ambao wanakufuru baadhi ya mitume na kuamini baadhi ya mitume, hao ni makafiri kabisa. Sawa. وقال تعالى أسمى في الله سبحانه وتعالى لا نفرق بين أحد من رسله، hatufarikishi baina yeyote katika mitume. Kwa hiyo Muislam katika itikadi au katika misingi Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kuamini mitume wote wa mwanzo na wa mwisho. Sawa. Kisha muallif rahimahullah akasema wal imanu bil yawmil akhir, na vile vile kuamini siku ya mwisho. Katika misingi Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kuamini siku ya mwisho, yani tasdiqa bimaana ni mtu kukubali bikulli ma yakunu ba'da al-maut, kila ambacho kitajiri baada ya kufa, kwa sababu yaumul akhir sio siku ya kiyama tu. Yaumul akhir ya mwanadamu inaanza pale ambapo anakufa, ndio siku ya mwisho inakuwa imeanza pale. Kwa lazima mtu akubali yote ambayo yanayojiri baada ya mtu kufa, mimma akhbara Allah bihi wa rasuluhu, miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza pamoja na mtume wake, min adhabil qabri wa na'imihi, miongoni mwa adhabu za kaburini na neema zake. Lazima mtu aamini adhabu za kaburini na neema za kaburini. Kila siku na baadhi ya Waislamu wanakanusha hizo, wamerithi itikadi kwa Mu'tazila. Sababu Mu'tazila wenyewe wanahukumu hadithi kwa akili zao, hadithi ambayo iko kinyume na akili yao wanaikanusha. Mfano hadithi ambayo Mtume amesema inzi akianguka kwenye kinywaji ufanye nini? Ishindilie ndio uitoe. Kwa sababu mbao moja la inzi lina nini? Lina sumu, lingine lina dawa. Mu'tazila wenyewe wakasema hii hadithi haieleweki akilini. Vipi inzi moja iwe na sumu na dawa? Haikubaliki. Wakakanusha hiyo hadithi. Vile vile hao Mu'tazila adhabu za kaburini, hadithi ambazo tumezungumzia adhabu za kaburini wakakanusha vile vile na kuzungumzia neema za kaburini. Vipi? Mbona tukifufua kaburi jamani hatuoni mtu anaadhibiwa? Kwa hiyo hadithi inaingia akilini kwetu tunakanusha. Kwa wakakanusha hadithi kupitia nini? Akili zao. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anasema katika Qur'an waman a'rada an dhikri, yeyote mwenye kupuuzia utajo wetu ambao ni Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutampa maisha ya dhiki. Mfasiri wa Qur'an ambaye ni Mtume Muhammad sallam akauliza maswahaba, je, ayo maisha ya dhiki mnayajua? Wakasema Allah na mtume wake ndio wanajua. Akasema mtume akasema adhabul kafir fi qabrihi, ni adhabu ya kafiri katika kaburi lake. Mtume ndio tafsiri kuthibitisha kwa kaburi kuna adhabu, na zingine katika hadithi zimekuja nyingi na ayati katika Qur'an. Sawa? Vile vile katika Qur'an Allah anasemaje? Aya ambayo inathibitisha adhabu za kaburini, an-naru yu'raduna alayhim, ndio aya inasema hivyo, ghuduwan na alaiha, an-naru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Akiwataja watu wa Firaun wanaonyeshwa moto usiku na mchana. Wa yauma taqumu saa, na siku kiyama kitasimama, adkhilu ala fir'auna shadda al'adhab, kutasemwa waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali. Sasa tunauliza, huu moto ambao unaona usiku na mchana ni wapi? Si kaburini. Lakini mtu anakanusha tu kwa sababu kukanusha. Aya ambayo inaonyesha kuthibitisha kwa kaburini kuna neema. Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata, msidhani kuwa wale ambao wameuawa katika njia ya Allah katika jihadi kuwa ni maiti, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Mola wao wakiruzukiwa. Tuulizane sasa, wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa wapi kwa sasa? Ukitambia peponi utakuuliza washafufuka mpaka peponi? Bila shaka wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa wapi? Kaburini. Na zingine katika aya nyingi ambazo ukiziteremsha pale mvua, lakini watu wanakanusha. Kwa mtu akikanusha huu msingi anakuwa haiko katika ahlus sunna. Kila mwenye kusema kwa kaburini hakuna adhabu wala neema hayumo katika ahlus sunna wal jamaa. Kama tulivyosema, hii misingi ambayo tunaisoma hapa itutofautishe sisi ahlus sunna na watu ambao si watu wa sunna. Tayib. Kisha wal ba'th, vile vile watu Wal ba'th min al-qubur, vile vile mtu aamini kuwa kaburini tutafufuliwa, sawa, katika imani za siku ya mwisho. Wal hashri wal hisab, na kwa tutakusanywa kwenye uwanja mmoja na tuhesabiwe, sawa. Wa wazni al-a'mal, na kuwa matendo yetu yatapimwa. Wa i'ta'i suhufi bil yamini au shimal, na mtu aamini kuwa tutapewa vitabu ima kwenye mkono wa kulia au kwenye mkono wa kushoto. Wa sirat, na vile vile watu waamini kuwa kuna sirat ambapo tutapita ndani yake. Wa in minkum illa wariduha, Allah anasema hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atapita kwenye sirat, si wote. Sasa kila mmoja atapita kwenye sirat kwa sawa sawa matendo yake. Kuna ambao atapita kama barq, kama Mkristo anasema umuravyo, ushaingia peponi. Kuna ambao atapita kama kukapua hivi, ashapita. Kuna wengine watapita kwa kulalia tumbo, wanajifuruta sana matendo yao. Sawa? Wal jannati wan nar, na vile vile tunaamini kwa kuna pepo na kuna moto, sawa. Walisti'dad lidhalika bil a'mali salihah, na kujiandalia hivyo pepo kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, wa tarkil a'mali sayyi'a, na kuacha matendo yaliyokuwa mabaya, wa taubati minha, na kutubu, sawa. Tayib. Waqad kafara bil yawm al akhir ad-dahriyun wal mushrikun. Ad-dahriyun pamoja na washirikina wenyewe wamekanusha siku ya mwisho. Ad-dahriyun ni watu gani? Alladhina la yu'minuna bil akhirah wa yaquluna bi baqa'i ad-dahri abada, au dahriyun. Dahariyuna ni wale watu ambao hawaamini kwa kiama kitakuwa, bali wenyewe wanasema kuwa dunia itabaki kwa hivi hivi milele. Wanasema kama uko Burundi leo ukifa unakuwa ukufa. Ukifa hapa Burundi tukukuzika watakuzaa Kongo. Ndio dahariyuna. Kwa hiyo wanaamini kuwa ulimwengu utaendeleaga hivi hivi, hakuna kiyama. Fulani akifa hapa akufa huyu, alikufa watu kumzika, lakini watamzaa tena upya Kongo. Ndio dahariyuna. Hao waamini siku ya kiyama. Kwa hiyo kwao watu hawakufagi, wakifa wanazaliwa. Sile sinema ya Kihindi hiyo. Sinema ya Kihindi sheikh. Ile ya zamani watu walioua kula kwa zate na huko. Tayeb. Kwa hao dahariyuna wenyewe wakubali siku ya mwisho. Vile vile washirikina wakubali siku ya mwisho. Wal yahud wan nasara, vile vile mayahudi na manasara lam yu'minu bihi al-iman as-sahih al-matluba. Vile vile na mayahudi na manasara hawakuamini siku ya mwisho imani ambayo ni sahihi ambayo inatakikana. Kwa sababu gani? Wa in amanu biwuqu'ihi, hata kama wanaamini kuwa kiyama kitakuwa mayahudi na manasara, lakini hawaamini imani iliyokuwa sahihi. Waqalu, kwa sababu wa mayahudi na manasara wao wanasema la yadkhul aljanna illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi isipokuwa myahudi na mnaswara. Ndio imani zao, hatoingia peponi isipokuwa myahudi na mnaswara. Sawa? Bali wakasema tena hao mayahudi na manaswara, waqalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, sisi hatutapatwa na moto isipokuwa siku chache tu. Hata tukiingia motoni sisi siku chache tunatoka zetu. Kwa wanaamini siku ya mwisho, lakini imani yao sio ile ambayo inatakikana kuamini, kwa sababu Myahudi na Mnaswara ni motoni milele, kwa sababu ni kafiri. Sawa? Kisha Muallif rahimahullah akamalizia kubainisha ile msingi wa kwanza katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, akasema wal imanu bil qadar, ni mtu kuamini makadara. Yani al iman bi anna Allah alima kulla shay'in, ni mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejua kila kitu, kuwa Allah anajua kila kitu, ma kana wa ma yakunu, Allah anajua kilichokuwa na kitakachokuwa. Sawa? Wa qaddara dhalika fi al-lawh al-mahfuz, bali mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria hayo katika lawh al-mahfuz, ameandika yako. Sawa? Wa anna kulla ma yajri min khairi wa sharri, na mwanadamu aamini kuwa kila kinachojiri katika khairi na shari, sawa, kuwa vyote vinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata khairi kutoka kwa Allah, ukipata mtihani leo kufanya ajali tambua ni qadar. Sawa? Na ndio maana katika kuamini qadar Mtume akasema inna 'idama aljazai ma'a 'idami albala, malipo makubwa yanapatikana kipindi mtu anapatwa na mitihani mikubwa. Wa inna Allah idha habba qauman ibtalahum, Na Allah anapowapenda waja wake huwapa mtihani. Faman radiya falahu ridha, yule ambaye anayepewa mtihani na Allah akaridhia, na Allah anamridhia. Bi maana akawa na subra kamili kwa ina qadar Allah na anamridhia. Wa man saqita falahu sukht, na yule ambaye anayepewa mtihani na Allah akakasirika akakosa subra, na Allah anamkasirikia vile vile. Kwa mtu akiishi na qadar, wallahi atasumbua katika dunia. Hata akipoteza milioni 10, sema qadar Allah wa masha fa'ala. Allah amekadiria na kile anachokitaka nafanya. Kwa hiyo Allah alikuwa ananipangia kwa hiyo riziki yangu. Ni riziki yule ambaye ameiogota. Basi. Na riziki yangu mimi Allah ameniandikia lazima ataikamilisha tu. Wana imani kama hiyo. Sawa? Tayeb. Wa kufrin wa imani wa ta'atin wa ma'siyah faqad sha'ahu Allah wa qaddarahu ala wa qaddarahu wa khalaqahu. Vile vile ukafiri na imani na taa na maasi, Allah ndo kayataka yoyote na akayaumba na kuyakadiria. Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yuhibbu at-ta'a wa yakrahu al-ma'siyah, japokuwa Allah anapenda taa na anachukia maasi. Sawa? Tayeb. Walilibadi qudratun ala af'alihim, kisha Allah mahali panasema na vile vile wanadamu wana uwezo wa matendo yao. Allah kawapa vile vile uwezo, japokuwa kila kitu Allah anakikadiria, na vile vile Allah kawapa wanadamu uwezo wa mambo yao. Sawa? Wa ikhtiyar wa irada lima yaqa minhum min ta'atin au ma'siyah. Sawa? Bali Allah kawapa ikhtiyar na kutaka kwa yale ambayo wanayafanya katika maasi na taa. Sawa? Lakini dhalika, lakini vyote hivyo ambavyo wanaovifanya tabi'un liiradati Allah wa mashiatihi, vinafata matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Khilafan liljabariyya. Kwa hiyo ahlus sunna wal jamaa wenyewe wanaamini kuwa Allah ndiye anakadiria kila kitu. Na Allah kafanya nini? Kampa mwanadamu uwezo vile wa kutaka, lakini matakwa ya mwanadamu yanafuata matakwa ya nani? Ya Allah. Sawa? Kinyume na kundi ambalo linaitwa Jabaria. Alladhina yaqulun au aljabaria wanasema innal abda mujbar, mwanadamu mujbar ala af'alihi, yeye analazimishwa kwa matendo yake. Laisa lahu ikhtiyar, ana ikhtiyari yeye hana matakwa yoyote yale. Bimaana tu mwanadamu akifanya kitendo yeye anakuwa amelazimishwa, ana matakwa ndani yake. Bimaana huyo Allah ndiye anamlazimisha tu. Lakini sasa hao watu wa ile kundi, mfano amesimama hapa, ukakamata kofi la sasa ukampiga nao kwenye ushavu, atakuacha? Ukimpiga kofi mtu akataka kurudisha, ambia hapo kurudishia. Wewe umesema kwamba mwanadamu analazimishwa, ana matakwa yeye. Kwa hiyo Allah ndiye amelazimisha nikupige kofi, kwa hiyo usirudishi. Kwa hiyo ni imani iliyokuwa potovu. Sawa? Walqadaria, ama alqadaria wenyewe, alladhina yaqulun, wao wanasema innal abda lahu iradatun mustaqilla, mwanadamu yeye ndo ambaye anataka mambo yake yote kwa nafsi yake, wala Allah yeye hataki. Bimaana wewe ukifanya jambo leo, qadaria wenyewe wanakuambia kuwa wewe hilo jambo ulilofanya ni kutaka kwako wewe, wala Allah atatia mkono wake. Hawana qadaria. Unaona? Tafuta hizo kundi mbili. Jabaria wanasema ukifanya kitendo umelazimishwa na Allah, wala wewe una mkono wako. Qadaria wanasema ukifanya kitendo ni wewe peke yako wala si Allah. Sawa? Wa annahu yakhluqu fi'la nafsihi duna iradati Allah wa mashiatihi. Bali qadaria wanasema kwa mwanadamu peke yake ndio anayeumba matendo yake, wala Allah yeye haumbi matendo ya mwanadamu. Hii ni imani potofu. Na ndio maana hao watu walipozuka Basra, kule Basra, wabona wawili wakasema tukienda Maka tukakutana sahaba mmoja tutamhadithia ile jambo ambalo limezuka huko. Wakaenda wakutana Ibn Umar, wakaanza kumhadithia kule Basra kuna watu ambao wanapinga qadar. Alimwambia Ibn Umar, idha laqitum haula, mkikutana hao watu ambao wamekanusha qadar, akhbiruhum, waelezeni anna Ibn Umar bari'un minhum wa annahum buraa'u minhu, mwambie kwa Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye. Na ndio itikadi ya maswahaba, walikuwa wanajiweka mbali na watu wa bid'a. Na ndio maana Ibn Abbas akasema la tujalisu ahla albid'a, msikae pamoja na watu wa bid'a. Kwa sababu gani? Fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, kwa sababu kukaa na watu wa bid'a Kunaharibu moyo, kunauguza maradhi. Ukikaa watu wa bid'a lazima kuuguze maradhi ya moyo. Watasema mambo yao wajikute na umeenda vile vile. Ndio maana haijuzu kukaa nao au kuwasikiliza walinganizi wa bid'a. Tayeb. Kwa anasema muallif hafidhahullah, وقد رد الله على الطائفتين في قوله تعالى. Allah subhanahu wa ta'ala amewaradi na kuwajibu haya makundi mawili yote. Wale ambao wanasema kwamba mwanadamu ndo anajiumbia matendo yake na wale ambao wanasema kwamba mwanadamu ndo analazimishwa wala hakuna mkono wake. Allah akawajibu makundi yote haya mawili. Allah akasema wama tashauna illa an yasha Allah, na wala nyinyi wanadamu hamtaki isipokuwa Allah amefanya nini? Ametaka. Sawa. Fa athbata lil'abdi mashia. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kuwa mja yuko na matakwa. Sawa. Raddan ala aljabariya alghula, hapa akawajibu wale jabaria waliochupa mipaka. Sawa. Waja'alaha tabi'atun limashi'ati Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia yale matakwa ya mwanadamu kwa anafuata matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raddan ala alqadariyya an-nufa, na hapa akawaradi wale qadaria waliokanusha jambo hilo la qadari. Sawa. Wal imanu yaksibu al-'abda sabran 'ala al-masail, kuamini qadar ni jambo ambalo linamfanya mja awe na subira katika mitihani. Sawa. Anapopatwa na mitihani anatambua kwa nini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wabti'adan 'anil dhunubi wal ma'aib, bali kuamini qadar ni sababu ya mja kujiweka mbali na madhambi na mambo ya aibu, kama yadfa'uhu ila al-amal, kama vile vile kuamini qadar nampelekea mtu kufanya matendo yaliyokuwa mazuri vile vile. Sawa. Wayub'idu anhu al-'ajza wal-khawfa wal-kasal, bali mtu kuamini qadar jambo hilo linamweka mbali na kushindwa na kuwa na hofu na kuwa na uvivu. Kwa mtu anajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mimi amenipa matakwa, kwa lazima nifanye hivi kwa sababu zangu, lakini sababu zangu zinafuata nini? Matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tuishie hapa katika msingi wa kwanza insha Allah. Katika darasa zitakazokuja tutaanza kuzungumzia msingi wa pili aliotaja muallif rahimahullah, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kunako Uislamu na Sunna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka. Barakallahu fikum.